Hivi sasa basi, tukiendelea na mada yetu leo, tunazungumzia matatizo ya macho. Tunaarifiwa kwamba zaidi ya wakazi 200 kutoka kaunti ya Garissa wenye matatizo ya macho wamefaidi matibabu ya bure kutoka kwa wahisani kutoka Saudi Arabia. Umri mkubwa, mitindo ya maisha pamoja na hali ya hewa vimetajwa kama sababu kuu za kuongezeka kwa matatizo ya macho katika kaunti hiyo na eneo la kaskazini mashariki kwa ujumla. Kulingana na wataalamu wa macho, wakazi wengi wanapofika umri wa miaka 50 huanza kupata matatizo hayo, huku wale wanaougua ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine pia wakiwa hatarini.
Mimi nilikuwa hii shida sikukuwa nayo, nilikuwa nimeanza mwezi wa 6 na ilikuwa emergency, imetoka haraka haraka. So nikashinda, nikapimwa, nikaambiwa hii ni mpaka surgery, na ilikuwa ile ugonjwa ya cataract. So nikakuja nikapata hii foundation, wanafanya msaada. Nilikuwa sina kitu, nikakuja hii msaada Mungu amenipatia, nikafaulu.
Most important thing in cataracts, it is age. Age. There is what is called senile cataract and presenile cataract. The senile cataracts, once you reach 50, you are likely going to get a cataract. And then apart from that, there are metabolic syndrome, which has to do with our lifestyle. Commonest cause of cataracts in this environment and other in tropics is diabetes mellitus. Yes, that's what's one of the common cause of metabolic syndrome.
Particularly so as we now develop or indeed put up together our fully fledged eye center. I'm aware the building is ready now, fully refurbished. We are only waiting to keep the same, which we are going to do hopefully sooner than later. Once we equip that center, then actually a lot can be done by the hospital itself without necessarily requiring the contribution or support from outside entities, even though that kind of collaboration is still very, very important and will continue.
Naam, ni kambi ya matibabu ya bure ambapo wakazi huko Garissa wameweza kufaidika na huduma za macho. Kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba mwanahabari wetu Michael Mutinda yuko tayari kuchangia mada, maanake leo tunaangazia matatizo ya macho. Mutinda, kama unanipata vizuri, hebu tueleze uko na nani na ni kipi ambacho unataka kutuelezea?
Naam, asante sana Mwanahamisi. Na ulivyosema ni kwamba japo wataalamu wanasema kwamba matatizo ya macho wakumba sana labda wale wazee ambao wako na umri wa zaidi ya miaka 50. Wapo vijana ambao wameweza kulemewa na matatizo haya ya macho kwa sababu mbalimbali, na hii leo katika usemi wetu ama katika mazungumzo yetu hii leo nataka nizungumze na mmoja ambaye japo ni kijana amekuwa akipitia hali hii ya kusumbuliwa na matatizo ya macho. Atueleze labda hali hii ilimkumba lini na jinsi anavyokabiliana nayo. Moja kwa moja tuanzie na jina hapa, utuelezee kwa kifupi labda matatizo haya ya macho yalikuanza lini?
Kwa majina naitwa Brian Nzioki. Tatizo la macho lilinianza nikiwa mdogo kwa kuzaliwa na nikaishi tu yakinitatiza hadi wakati ambapo nikiwa kidato cha nne shuleni, wakati tulikuwa tunafanya mtihani. Zile tu chemicals za pale lab ndo nililipuka na moja ikanipata kwa jicho langu la kushoto, na kuanzia hapo ndo tatizo likakuwa ngumu kufikia sasa hivi. Wakati mwingine inakuwa ni tatizo kwa wakati niko kwa mwangaza. Naweza sema saa hizi siwezi endesha gari wakati wa usiku kwa sababu mwangaza tu ukinishika kidogo macho yote yanaingia giza. Nikiweza kutoa miwani inakuwa ni tatizo kusoma ama kuandika ama kutembea kwa sababu zile nguvu ambazo niko nazo ni za kuona tu mahali ambapo nimesimama, na kwa kidogo tu unapata kujifanyia kazi siwezi fanya kama sijavalia miwani. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo.
Labda miwani tunaona umeivaa, labda imesuluhisha tatizo hili ama bado ipo?
Naweza sema tatizo limesuluhishwa kwa kidogo kwa sababu si miwani pekee natumia. Natumia miwani na wakati mwingine naweka dawa.
Umesema kwamba tatizo hili kabla likuwe kubwa zaidi wakati ulipoingiwa na ile kemikali pale shuleni. Labda umesema ilikupata kabla ukiwa mdogo. Ulifahamu wakati gani uko na tatizo la macho na ama ulijipata tu umeshaanza kuvalishwa miwani?
Tulikuwa tunapelekwa vipimo. Nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa napelekwa kwa vipimo vya macho, mara naambiwa macho hayaoni vizuri kwa sababu ningeamka kama yanavimba na ama yanatoa ule uchafu wa macho, wakati mwingine unapata kuona ni shida. Na kwa hivyo kuanzia pale tu ni dawa nilikuwa napewa, naeka dawa naeka dawa mpaka nikafikia pale nikiwa shule upili, ndo sasa tatizo lilikuwa limenikalia kabisa. Na vile vile naweza uliza wataalamu wa afya waweze kung'atua hili, kwa sababu katika familia unapata tuko wengi ambao tunasumbuliwa na macho. Inaweza kuwa ni genetic ama hilo tatizo sijui wataliita vipi, kwa sababu unapata kwetu mimi navalia, niko na cousins ambao wanavalia miwani, niko na auntie pia wanavalia, na pia babu na guka wote wanavaa miwani, na kila mmoja tu ni tatizo, huyu ama la kuona, huyu haoni vizuri, huyu mwangaza unamsumbua, huyu kabisa hawezi ona vizuri.
Labda kando na kuvaa miwani, ushaenda kwa matibabu maalum zaidi, labda ufanyiwe uchunguzi ujulikane labda tatizo hili linaweza kurekebika kabisa ama?
Nimefanyiwa uchunguzi mwingi. Kuna wakati nilikuwa naambiwa sijui kuna ile pili, kuna ile pili hapa mbele sijui itolewe, lakini unajua wakati mwingine mtu anaogopa kwa sababu wale ambao wamefanyiwa hiyo operesheni wengi wanakuwa na tatizo la kuona kabisa. Kwa hivyo nikaogopa kabisa na sema tu acha tu nisalie kuvaa miwani na nitumie dawa.
Naam, asante Mwanahamisi, umesikia hapo, huyo ni Brian ambaye anasema amekuwa na tatizo hili la macho na kwa sasa anatumia miwani, lakini yuko na swali kwa daktari kwa sababu daktari yuko hapo. Je, hili linaweza kuwa ni jambo ambalo ni la kifamilia, kwa sababu anasema kuna watu wengi wa familia yao ambao wameweza kuathirika na matatizo ya macho. Labda hapo daktari anaweza kutoa ushauri wake, na pia hilo ambalo amelizua hapo akimalizia kwamba wale ambao wanafanyiwa ile operation ile inatolewa ile ngozi ya juu, anasema kuna wale ambao pia wanakumbwa na matatizo ya kutoona kabisa wakati wanapotolewa ile ngozi ya juu. Je, hili ni sawa ama tu ni maoni tu ya watu ambao wako katika maeneo hiyo na walio na matatizo ya macho? Kwa hivyo sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda.
Asante sana mwanahabari wetu huyo Michael Mutinda. Daktari, umemsikiliza, amezungumza pale na hilo swali pia kuna mwingine alikuwa ameliuliza. Anauliza inawezekana ama ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wengi katika familia moja kuvaa miwani? Na kuna mwingine alikuwa ameuliza, je, iwapo wazazi wote wawili wanavaa miwani, wanaweza kufanya kitu gani ili kuwakinga watoto wao kutopata matatizo ya macho ambayo wao wako nayo?
Swali zuri kabisa. Jinsi nilivyokuwa nikimsikiza, ameongelea pia akiwa kwa shule kuna chemical, akiwa kwa laboratory ama maabara. Kuna ile kemikali ilimuingia kwenye macho. Unapata kemikali ikikuingia kwenye macho inaweza leta ile tatizo, hata ikuje labda ichome hiyo cornea, ama pia iaffect viungo vingine zaidi kwa macho, na utapata sasa itafanya mianzi ya mwangaza haiwezi ikapenya vizuri, kwa hivyo atakuwa na tatizo la kuona, na labda ikuje pia iharibu hiyo cornea. Kwa hivyo hilo tatizo la wazazi unapata kwamba vile tumesema tuko na aina mbili, ya kwamba mtu anaweza zaliwa nayo, hiyo ni congenital, ama anaweza ipata acquired. Na kulingana na hiyo story ambayo yule ndugu ameongelea, unapata ya kwamba hii ni hereditary. Kuna haya maswala ya unapata ya kurithi.
Kurithi.
So kuna hiyo magonjwa ya kurithi, labda kama hitilafu ya kuangazia pia ni ya kurithi. So unapata mtu akirithi, kama mzazi alikuwa nayo ama mama alikuwa nayo, baba alikuwa nayo, wanaweza zaa mtoto akuwe na, ama upate pia kwa wakati mwingine hana. Lakini kiwango cha, kama wazazi wote wako nayo, kiwango cha mtoto kuwa nayo inaitwa possibility ya kuwa nayo ni 80% ama more than, kwa sababu sasa wote wako na hiyo tatizo. Lakini pia unaweza pata wamepata watoto wengine wenye hawana
Na hakuna vile ambavyo pengine, unajua watu wanasema tahadhari ni vyema, sio ni bora kuliko kinga. Tiba ni bora kuliko kinga. Tahadhari, yani wakati mwingine unaambiwa chukua tahadhari kabla ya hatari, tahadhari kabla ya hatari.
kabla hatari. Kwa hivyo katika maswala ya hereditary, hiyo haina Tahadhari, maanake ni kitu ambayo iko kwenye DNA. Na DNA unajua jinsi ambapo inafanya. Kama kwa ile DNA kuna hiyo labda kuna watu walikuanga hata maybe na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, ama ugonjwa wa nini. Tunajua kwamba kuna magonjwa mengine ama matatizo mengine ambayo yanaweza yakarithiwa. Kwa hivyo hilo halina kinga. Kinga tu ni mtoto akishazaliwa kama ako na hiyo shida yafaa aone madaktari wa macho waanze kumshughulikia.
Ama nadhani pia wazazi kama wale itabidi wawe makini sana. Wasisubiri kuona kama zile dalili tulizokuwa tunasema mtoto haoni mbali, wajue kwamba kuna uwezekano mkubwa wa watoto wao kupata matatizo haya.
Alafu kuna pia jambo lingine ambalo wazazi siku hizi unapata wameachilia sana watoto. Unapata mtoto analilia simu, yani mtoto wako tu na simu hapo throughout. Yani unajua kitambo ulikuwa unapata watoto walikuwa wanacheza nje, wanaweza ruka nje, wanaweza cheza mpira. Yani inasaidia ile mianzi, yani ile focus, ile focus ya macho unapata inaanza kuzoea kuona mbali. Kwa hivyo sasa unapata watoto tumewafungia siku hizi ni kwa nyumba tu. Sasa michezo zote zimekuwa kompyuta, ako PS hapo, ako kwa simu, anatoka hapo. Kwa hivyo watoto kama hao wako na tatizo la kuathirika na hiyo hitilafu ya kuangazia upande wa sana sana tunasema short sighted ama myopic, atakuwa na upungufu wa kuona mbali. Kwa hivyo chenye naweza imiza wazazi ambao wanasikiza wahakikishe ya kwamba watoto waachilieni, waache wacheze nje. Hata macho inapigwa na ile miale, inapata ile mianzi ya jua, anapata pia ile uwezo ya ile kuangazia mbali, yani kufocus.
Ni kama inafanya mazoezi pia, maanake ukiwa umezoesha hivi pia linaweza kupata ulemavu wa kuwa limezoea kufanya kitu kimoja.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Ni kama mguu, ni kama mguu, ni kama mkono, kama umezoea kutembea hivi, kuna wakati sasa itakuwa tu hivyo. Kuna wale ambao wamezoeanga kutembea ni kama wale ambao wamepiga gym sana. So unapata siku moja wakijaribu kufanya hivi wamekwama hapo. Kwa hivyo ni kama macho pia iko hivyo.
Okay.
Uzoefu.
Sawa sawa. Katika ile taarifa ya Garissa tuliarifiwa kwamba kuna magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya kisukari yanamweka mtu katika hatari ya kupata matatizo ya macho. Pengine utufafanulie tu, maanake kuna mtu anatutizama hapa na baada ya kusikia vile ameingia hofu. Ukiwa na magonjwa mengine kama yapi yanakuweka katika hatari na kitu gani ambacho unaweza kufanya ili kuweza kujikinga na hatari ile
Huwa tunaita systemic diseases. So kuna zile magonjwa ambazo ziko kwa mwili zinaweza pia kuja inatatiza macho. Na ndio maana huwa tunasema mtu akiwa na ugonjwa wa sukari, akiwa na ugonjwa wa pressure, lazima aijaribu kuidhibiti. Manake isipodhibitika, hii swala linaweza pia sababisha madhara mengi sana sana kwa macho. So utapata kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa sukari inamaanisha kwamba ako na glucose mingi kwenye damu. So utapata na macho hii, ukiangalia hii macho yangu hii, hii macho iko na layer. Hii layer huwa inabeba damu. Iko na mishipa za damu ambazo huwa zinapita. So unaona zile za red ni zile arteries na kuna zile ambazo pia zinarudisha. Kwa hivyo macho pia ni kama tu kiungo ingine ambayo pia damu huwa inatembea ndani na inarudi. So utapata kwamba kama mtu ako na ugonjwa wa sukari, itakuja pia inaleta what we call blocking ya mishipa za yes.
ya ndani ya macho?
So ikileta hizo block unapata sasa inafanya damu haiwezi tembea vizuri. Kwa hivyo itakuwa sasa na itaanza kuleta sasa mishipa zingine zitaanza ni kama zinamea kwa ingine, zingine zinatokea kwingine. So italeta tatizo na huyo mtu atakuwa na shida ya kuona, manake sasa itaathiri ile screen ya macho. Na screen ya macho ikishaathirika sasa unapata haiwezi ikalenga ama ikaunda picha mzuri ili hiyo picha ipelekwe kwa akili ndio sasa apate kuona. Kwa hivyo masuala ya sukari tunaambiwa kwamba yafaa tunaidhibiti, mtu afanye mazoezi, tuidhibiti, tuhakikishe kwamba iko kwa kiwango ambacho kinastahili. Pressure vile vile. Pressure pia huwa inakuja inaharibu macho. Kwa hivyo sukari huwa inasababisha kwa lugha ya kitaalamu huwa tunasema diabetic retinitis, retinopathy, sorry. Diabetic retinopathy inasababishwa na mtu akiwa na ugonjwa wa sukari. Kwa hivyo lazima pia tujihadhari sana, tuchunge mwili, alafu pia nayo itachunga macho.
Okay, sawa sawa. Kuna swali pia pale yule jamaa alikuwa ameuliza, anasema kuna watu wengine ambao wakiwa na matatizo ya macho wakienda hospitali wakifanyiwa upasuaji wengine hawaoni kabisa. Sasa ni afadhali mtu maanake hata ukiangalia mwingine akisikia unafaa kwenda kufanya operesheni ya macho anaogopa. Huwa kupona kwake asilimia yake iko namna gani ya ule mtu atakwenda kufanyiwa upasuaji na ule ambaye hatofanyiwa upasuaji?
Kwa hivyo upasuaji itategemea wanapasua ama wanahudumia kiwango kigani ama kiungo kigani. Maanake kuna pia ile upasuaji ya inaitwa cataract. Kama mtu ako na tunasema mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho huwa inaathiri hii lenzi ambayo mtu anazaliwa nayo. Tunaita natural lens. Lenzi ya kiasili. Kwa hivyo utapata kwamba inaathirika na iko na inaweza athirika kwa mambo mengi.
Inaathirika vipi?
Jambo la kwanza inaweza athirika kupitia kwa mianzi ya UV. UV light. Unapata kuna watu ambao wako exposed sana kwa UV light. Sasa itakuja pia unapata ina accelerate inaanza kufanya hii lens badala ikue clear vile iko hivi. Yafaa ikue clear ndio mwangaza ipite ndani. Inaanza sasa kugeuka, inakuwa maybe nyeupe. Inakuwa na chembe chembe za ikifanya kama meupe. So utapata mtu kama huyu anasema akiona mbali anaona ni kama anaona moshi moshi.
Moshi moshi.
Haoni vitu clear, anakuambia pale naona moshi moshi. Sana sana hawa ambao wamekuja na umri sana, labda 50 years kuendelea, unapata haezi akaona vitu mzuri, anaona ni kama kuna moshi moshi, inamaanisha hii lens ishaanza kugeuka. Kwa hivyo ishaanza kuwa moshi moshi kama vile anavyoviona. So mwangaza haiwezi ikapenya. Ikifika kwa retina itafika kama iko na moshi moshi. Kwa hivyo hii ikishaanza kuharibika yafaa inatolewa. Inaitwa cataract surgery. Inatolewa, watoe hiyo natural lens, waeke lens nyingine artificial mpya. Kwa hiyo lugha yetu huwa tunaita IOL, intraocular lens. Kwa hivyo ni muhimu sana, unapata kwamba hiyo lazima itoke. Manake kama ishakuwa machua haiwezi kukaa pale, lazima itoke, waeke nyingine ndio apate kuona. So hapa siri ni kuweza kupata lens ambayo inaweza penya mianzi ifike kwenye screen. Alafu pia tuko na surgery nyingine. Surgery ni mingi. Kuna ile surgery ya retina, labda mtu amekuwa na magonjwa ya retina, kuna magonjwa ya retina ama ya screen ya macho kama vile age related macular degeneration. Pia hiyo wakati mwingine inakuwa pia inaathirika pia na ile miale ya jua. Kwa hivyo cataract apart from kuathirika na miale ya jua iko na causes mingi. Kuna watu wamezoea, kuna dawa alipewa na daktari, ile dawa ikaisha. Yeye akirudi kwenye duka la madawa anasema nipe hii dawa. Kwa hivyo utapata kuna madawa zingine ziko na steroid. Na ikiwa na steroid ndio maana huwa tunapeana kwa muda mfupi. Tunasema tumia hii kwa siku 7 ama maximum 14 days. Sasa huyu naye atamaliza tena arudi kule.
Atakuwa amezoea ile dawa.
Anasema nipe, anabeba ile kidude hiyo kikaratasi ama ile kichupa, anasema nipe hii. Maana yake aliandikiwa. Mtu wa duka yeye anafanya biashara. Ile duka wa kuuza madawa, yeye atakupea tu.
Sasa hatari yake ni nini?
Hatari yake pia inakuja inaleta madhara kama hiyo ya jicho, mtoto wa macho. Hiyo cataract inaweza leta madhara pia ya glaucoma. Glaucoma tunasema ni pressure ya macho na vitu zingine. Kwa hivyo lazima tuchungane sana na ile over the counter.
Sawa sawa.
Tunasema over the counter medication. Ile unaenda tu kwa chemist, nipe hii, nipe hii. Ikiisha rudi kwa daktari. Yeye mwenyewe atakuwa na historia, anajua umekuwa ukitumia hii, wacha sasa tuone hii hapa.
Sawa sawa, tutarudi tuangazie mengi na pia utatueleza pengine, maanake una vifaa vingi tu hapo na kuna chati hiyo ambayo ni maarufu sana, ni kama hii iko hapa nyuma.
Yeah.
Tunajua kwamba ukienda kwa daktari wa macho, kitu cha kwanza pengine ukiwa unamwambia huoni vizuri, anakuonyesha chati hiyo. Utatueleza maana yake, umuhimu wake na pia inafanya vipi kazi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tukirejea pia tutakuwa tunachukua maswali yenu, daktari atayajibu huku akitueleza tu hatua ambazo zinachukuliwa pindi mtu atakapokuwa amepata matatizo ya macho.